Hii msitu imezidi kukua mbaya sana.
Ndio mimi naona bana mambo bana, majamaa tumekuwa wengi lakini napungua kila siku.
Na ni jukumu letu kuwatafuta watu wote ili tuweze kuwasaidia kutoka hapa ndani. Imekuwa sasa hii ni wiki imeisha, watu wapatikani. Sasa sijui tutafanya aje. He, na vipi? Itabidi hapa hivi unisindikize nichukue ile mchanga ndio tuweze kufanikisha mambo yetu. Naona kama Malikia wakimfufua, tukiungana kwanza nao watu wote tutatoka hapa. Lazima tushirikiane nao. Unipeleke nichukue mchanga kama nilivyokuambia, alafu nirudi. Tukishapeleka, unajua Malikia ana nguvu nyingi sana, manake amekaa sana, karibu miaka 100 hajawahi fufuliwa. Na hii generation ya hawa ambao wamekuja wanataka kumfufua. Na hiyo generation unajua vile iko. Wakisema kitu wamesema, na unajua wanaweza tutaka kutu double cross, tunaweza wapelekea mchanga tena tugeuke, lakini wacha tuamini, tupeleke. Mida imeisha sasa, itabidi sasa tufanye action ndio ili tutoke hapa tuwapelekee mchanga.
Bora isilete tatizo, unajua tena ni majini tena, jua ikuingi rafiki na binadamu.
Siwaamini hivyo sana, lakini itabidi tufanye tu kwa usalama wa watu ambao wako hapa ndani, si unajua tu itabidi tufanye hivyo, maanake imekuwa ngumu sana. Hatujui wengine walipo na wengine washafariki, hatujui nani ndio next.
Haina tatizo, wacha tujaribu tuone.
Ni jukumu letu.
Ila tulikuja hapa tukiwa watu kama sita, lakini sasa karibu wawili wametoweka, na nilipokuwa zangu tembea hivi nilikuwa nimepanda kwenye mti na nikatazama jini mwenye alimwangamiza Neli, na kutazama ilikuwa na utofauti sana, maana si jini ambayo tunampelekea mchanga, walikuwa tofauti sana na huyo mwenye.
Ina maana kuna jini mwingine tena na mambo yake huko ndani. Ina maana wana mambo mengine ambayo tutaelewa. So jini anaweza kuwa ni jini mgani?
Sasa hapo ndo kuna tatizo hapo hivyo, hatuwezi jua mchanga tunapelekea mgani.
Ila nishajua na nina mahesabu zangu, lazima tutafanikisha hili, tujue yule jini. So ina maana yule jini ni jini wa kuua, amekuja kafara. Yule mwingine anataka mchanga,
Kitu kama hiyo.
Ina maana kuna mchezo anatuchezea
Kitu kama hiyo.
Pia na sisi vile vile tu tuwapelekee mchanga.
Na itabidi tufanye hivyo ndio
ili kufanikisha jambo letu na wafanikishe jambo lao. Itabidi tu peleke mchanga. Kitu kingine ni tutafute watu wengine wote ambao wamo humu ndani, tuwaweke wawe mahali pamoja, ili kwa usalama wao. Tuwezi jua ni wangapi sasa wamekufa. Yule ni kujua yule mwingine ana nia gani, na huyu jini Angeline kuna kitu anatuficha.
Sasa tuachane na hiyo. Na hivi unamwamini huyu ambaye anajiita
Huyu jini Asumani?
Jini Asumani, unamwamini kweli wewe?
Hapo hapo ndio nimetaka kuuliza, manake hawa kuna majini na kuna hawa miungu hapa ndani, na tujua wanatafuta nini. Sisi kama binadamu tuaminiane kwanza, kwa sababu tujui nia yake ni gani, hata kama anatusaidia, lakini Tusiwaamini hivyo. Kuna kitu inafaa tujue hapa hivi, nani ni mzuri, nani ni mbaya, na ndio kitu ambayo imeshindikana sana sisi kujua.
Juu hata kumbuka pia wahenga walisema, unajua kitu kikiwa kizuri fikiria mara pili kwanza.
Sasa ni jukumu letu tusogeane kwa ukaribu na wale tuwatafute, tuwe na umoja, tushirikiane ndio tujue nani ni nani. Manake hapa tuwezi jua hao majini wana nia gani. Huenda ni mmoja wa majini,
Huenda inaweza kuwa kitu kama hiyo.
Ila ni sisi kujiangalia. Ila na mpango mwingine, wacha twende tuwapelekee kilicho chao na watu waachilie.
Haina shida.
Ni sisi kujipanga vizuri, wasije wakaua wengine. Imetoshea hapo.
Sindura mwanamkana sindu. Haya, twende mpaka chini, twende mpaka chini, chik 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 chik. Nasikia Angeline ananiita, ila itanibidi nikimbie niende nione anasema nini.
Enyi miungu wa msitu huu, ni mimi mtumishi wenyu Angeline. Nimetumwa na wenzangu na nipo hapa na mganga Kijimoto. Ile kazi ambayo mmetutuma tufanye, naona kwamba inafanikiwa, ila kuna tatizo. Kuna majini katika msitu huu, wa kike na wa kiume. Wa kike anatumia sura yangu kuangamiza wengine, na anaweza kufanya kazi yetu ila tarehe 24 saa 6 ya usiku ndipo tunapopaswa kufufua Malkia. Ikipita hapo hatutawahi kumwona. Ila na wasiwasi kuwa wana nguvu sana kutushinda. Hilo ndo wasiwasi langu. Ila tarehe 24 saa 6 ya usiku ndipo tunapaswa kumfufua Malkia. Ikipita hapo hatutawahi kumwona Malkia. Na Malkia asipofufuka itabidi tungoje miaka 100 ingine, na sisi majini tutakosa nguvu. Tulikuwa tunaomba uweze kumwongezea mganga Kijimoto nguvu ili aweze kusaidia katika kazi hii, kwa maana peke yangu siwezi.
Nakwambia msitu imezidi kuwa mbaya, manake kila siku ina mambo yake ya kueleweki.
Giza inashika bana.
Hapa ni tutafute mahali tutajistiri kwa leo, tuone kesho itakuwa aje, manake kila siku mambo yake. Hii msitu hueleweki. Hapa tutafute pa kujistiri, tujue tutafanya aje kesho, tuamke tuendelee na shughuli zetu.
Sasa ni hivyo tu. Tujue cha kufanya.
Tunashukuru sana. Sasa hii itatuwezesha kukabiliana na hao mizimu.
Kwa leo manake mambo imekuwa ngumu, kwa sababu jinsi tunavyotembea ndio tunazidi kuchanganyikiwa, hatufiki mwisho.
Hata mimi nimezunguka bana tangu tufike huku bana.
Sasa wiki moja tunazunguka tujala kitu, ila nafaa tufanye kitu hapa. Ni kumtafuta huyu Angeline, nijue plani yake ni gani. Akiniita hakikisha unajificha, ujue ana nia gani. Nataka ajue niko peke yangu.
Hivi na Jazzy, na maana hapa hivi usiku hatuwezi vamiwa ama tukajikuta kwa mashaka.
Hapa penye tuko sana hapa hivi, sidhani kama kuna jini anaweza fika hapa, manake hapa tuko karibu katika ile kaburi, na hiyo kaburi jini haiwezi karibia pale. Sa hapa hivi ndio tu, manake iko hapa karibu na sisi na sasa hii najua majini hawatuoni, lazima wakitaka kukuja lazima waniite. Ndio wajue penye tupo. Tulishapotea katika ramani ya majini, hawezi tupata tena. Manake Angeline aliniambia nifanye juhudi tupate wengine walipo.
Ila mimi wacha mimi nijiegeze kwenye hii miti.
Sema kuchoka, hapa nishachoka, na asubuhi ikifika tumalize, manake ai, nimechoka na sijui kama nyumbani kuna mtu, manake kila mtu ako huku ndani, na jinsi nilivyoambiwa kuna watu wengi, si wale peke yake. Ni bidii yetu kuwatafuta tujue ni nini kinaendelea, manake hapa hawa watu wameanza kutuchanganya, kila mtu ana mishoni yake.
So ina tatizo, tusije kuongea mengi tukapata tunaongea mpaka asubuhi yenyewe.
Sawa, jiekelee, manake niko na stress.